Ile sauti ya kilio inayorudiarudia kusema mimi sio mhalifu, mimi sio mhalifu, sasa inasikika tena, lakini safari hii sio mahakamani, bali kwenye viwanja vikubwa vya soka Ulaya. Machozi yaliyomwagika mwaka 1957 sasa yanageuka kuwa jasho la ushindi, na wakazi wa Cyprus wanalia kwa furaha. Sauti hiyo inawatangaza mabingwa wao, ikiwakumbusha wakoloni wa zamani kuwa kitanzi walichomvika Evagoras Palakirides hakikuwa ndoto yake ya uhuru, bali kilizaa alama ya ushujaa. Kwa mara ya kwanza katika historia, Pafos FC ya Cyprus imefuzu ligi ya mabingwa Ulaya msimu wa 2025-2026 na kuwa timu ya tatu kutoka taifa hilo kufanya hivyo. Lakini hii siyo tu habari ya michezo, hii ni habari ya historia. Tofauti na timu nyingine, Pafos FC imechagua kupeleka historia ya mapambano ya nchi hiyo barani Ulaya kwa kutumia picha ya Evagoras Palakirides, shujaa wa uhuru wa Cyprus, kama logo yao rasmi. Evagoras Palakirides alikuwa kijana wa miaka 19 tu aliponyongwa na wakoloni wa Uingereza mwaka 1957. Wakati wa kesi yake alisema kwa sauti ya utulivu, najua mtanihukumu kifo, lakini mimi sio mhalifu. Nilichofanya nilifanya kama raia wa nchi yangu anayetamani uhuru. Maneno hayo yakawa wimbo wa mapambano. Waingereza walimnyonga kisha wakamzika kwa siri katika gereza la Nicosia ili kuzuia hasira za wananchi, lakini walichoshindwa kuwa jina lake, jina linaloendelea kuishi kama mwenge wa mapambano ya uhuru wa Cyprus. Baada ya kifo chake, mitaa ya Cyprus ilijaa maandamano, mashairi na nyimbo zikitungwa, na jina la Parikarides likiwa alama ya ukombozi. Mwaka 1960 klabu ya Evagoras Pafos iliweka picha kama nembo ya ukuu, na hata walipobadili jina kuwa Pafos FC, picha hiyo iliendelea kuvaliwa kifuani kama kiapo cha kuenzi ushujaa wake. Mwaka huu kichwa cha Evagoras kitakuwa hewani duniani kote kupitia matangazo ya ligi ya mabingwa. Kila goli, kila wimbo wa mashabiki ni kama kumfufua kijana huyo na kumtangaza upya kama shujaa wa kweli wa taifa. Nikupe kidogo historia ya Evagoras. Evagoras Palakirides alizaliwa Februari 26 mwaka 1938 na kufariki Machi 14, 1957. Alikuwa mshairi, kijana mwenye maono na mpiganaji jasiri wa chama cha AOKU wakati wa mapambano ya kuikomboa Cyprus kutoka kwa Uingereza. Alikamatwa Disemba 18, 1956 akiwa anasafirisha silaha ndogo kwa ajili ya mapambano. Ingawa silaha hizo hazikuwa na nguvu ya kuitishia utawala, alihukumiwa kunyongwa Februari 27, 1957. Hata leo wachambuzi wa historia wanahoji uhalali wa hukumu hiyo, wakidai mamlaka za kikoloni zilimtumia kama mfano wa kutishia wengine. Kwa sasa historia yake inakuwa hadithi ya ushindi. Pafos FC inakanyaga viwanja vya ligi ya mabingwa. Ni kama Evagoras anarudi tena duniani, sio kama mfungwa, bali ni kama bingwa. Swali, je, mataifa yaliyowahi kutawaliwa yanapaswa kuisamehe historia ya ukoloni au kuendelea kuikumbuka ili kuhakikisha makosa kama hayo hayatokei tena? Hii ni Msasa Media, Msasa kisasa zaidi.